Yanga yatangaza kuachana na kocha wake mkuu Ramovic usiku huu na mchana wa leo. Ramovic alikuwa anaongea na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa Yanga na Ken Gold, watu wakiwa wanatumaini kwamba atakuwepo kwenye benchi kwenye mchezo wa kesho wa Yanga na Ken Gold, lakini mambo yamebadilika usiku huu na Yanga yamemtangaza kuachana na kocha huyo na kumtangaza mrisi wake. Lakini kwenye taarifa yao waliotoa kwa umma, Simba wamewakosoa Yanga wakidai kwamba Yanga wamekosea kuandika, wameandika taarifa kwa umma badala ya kuandika taarifa kwa umma. Yanga wamechapisha taarifa kwa umma ikisema uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Ramovic na msaidizi wake Mustafa. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2015-2016 akiwa na US Alger. Hii ni taarifa kwa umma iliyotolewa na Yanga, lakini Simba nao wakashuka katika uwanja wa komenti na kuwakosoa Yanga wakidai jirani, punguza presha, ni umma sio umma. Badala ya Simba wameandika Yanga wameandika umma zikiwa na double M4, lakini umma inakuwa na M2. Je, una taarifa gani? Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.